Ambavyo mastaa wetu wamekuwa na uelewa kuhusiana na brand kwa sasa hivi inatisha, yani wanataka kwenda sawa kabisa na masuperstar ambao nyinyi mmekuwa mkiwatazama tangu zamani, na wao kwa namna moja ama nyingine wanabadilisha game. Zamani ulikuwa unaona wanavaa vitu fake fake na nini, lakini trust me, sasa hivi mastaa wetu wanajitahidi sana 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 kwenye kuhakikisha kwamba wanavaa vitu brand ambavyo ni original. Yes, kuna hii miwani ya Jimmy Choo ambayo, au nyinyi mnasema Jimmy Choo, ambayo Nandy ameionyesha kwenye Insta story yake. Trust me, bei yake so kidogo, bei yake ni zaidi ya milioni 1. Inategemeana sasa na wewe duka umenunua nchi gani. Ehe, nchi gani umenunua hiyo miwani na duka gani. So kuna sehemu nyingine inakuwa bei ya chini, kuna sehemu nyingine inakuwa bei ghali kidogo. Sasa Nandy amekuwa ni mtu ambaye anatuonyesha namna ambavyo anavaa brand original. Gharama zake pia ni changamfu kidogo. Kwa hiyo unavyotaja jina la Nandy zingatia vitu vingi, kwa sababu kwa upande wa fashion amejua kujibrand. Mfinanga bana hataki utani. Ni bahili mwenyewe anakubali kwamba kwenye pesa ni bahili, lakini when it comes to brand, anataka kujibrand, she don't care, anatumia pesa yake kwa sababu anataka kuheshimisha jina lake. Nataka ni kutajie bei ya hii miwani ambayo Nandy ameionyesha kwenye Insta story yake. Karibu sana, niko na Silent Ocean. Simba wa bahari hawa niko nao hapa. Mizigo yao nchi tano tofauti, I mean sehemu tano tofauti duniani wanatoa kuleta nchini Tanzania. Niko nao hapa. Mfanya biashara ukiagiza nao haujapoteza. Wao ndo simba wa bahari. Lakini pia niko na Jizo Sound. Unataka sound nzuri, sijui mini speaker, unataka portable, they got you covered. Unachotakiwa kufanya ni kupita kwenye Instagram account yao, Jizo Sound, and then unaenda kwenye bio pale wamekuwekea link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye website yao ambayo utakutana na bidhaa zao zote. Utachagua wewe unataka rangi gani, ukubwa gani, ya bei gani, basi unafanya manunuzi yako easy easy like that. Anyways, niko nao hapa Jizo Sound. Sasa kama nilivyokuambia, mke wa Billnass sasa hivi hataki utani. Mama Naya sasa hivi hataki utani kabisa. Yeye anataka ajulikane kabisa kwamba yeye havai vitu fake fake. Sasa hivi amekuwa ni mtu wa kujibrandi sana. Akienda kwenye masoko huko nje anachukua vitu original kabisa na ana share na sisi. So this time around ameshare glasses za Jimmy Choo. Jimmy Choo ni brand kubwa sana sana, watu wa fashion wanaelewa vizuri. Na huyu bana Jimmy Choo ana bidhaa tofauti tofauti, accessories tofauti tofauti, ana viatu, ana saa, ana miwani, ndo kama hivyo. So this time around Nandy anataka kutuonyesha kwamba yani hivi vitu it can be done, ni nyinyi tu wasiwasi wenu. So amepost miwani ambayo ukigoogle Kimarekani inauzwa dola 250, lakini nyingine inauzwa dola za Kimarekani 480. Dollars. We talking about dollars baby. Sasa ukiziconvert kwa pesa ya Kitanzania unakutana na hiyo dola 250 ni shilingi 650,000, yani 650,000. Lakini hiyo nyingine ambayo ni dola 480 ni 1,200,000. Sasa Nandy hataki kuonyesha unyonge kwenye hili. Unaweza ukakuta hii ni kodi yako ya mwaka mzima. Nandy anaiweka machoni tu tena kwa muda mchache sana, na sio kwamba atakuwa nayo siku zote. Sasa hizi ni bei ambazo zinatokana na duka ulilonunua na nchi ambayo umenunulia. Sasa Nandy kufanya hivi anaonyesha wazi kwamba ana worth sana brand yake. Unajua amekuwa akionyesha namna ambavyo anavaa vitu original. Sasa kwenye ulimwengu ambao tuko sasa hivi watu wanajali sana watu ambao wanaenda na brand, hasa kwa wasanii kama Nandy. Na hajaishia hapo tu kuonyesha miwani ya Jimmy Choo, lakini pia ameonyesha bag ya Saint Laurent, kama unavyojua ni bonge moja la brand. Lakini pia ana miwani mingine ya Dolce and Gabbana ambayo ameivaa kabisa, you can see kwenye Insta story yake. Ana Yo, ana mabegi haya ya nini Saint Laurent mawili. You understand? Yuko na Billnass by the way, hiyo sehemu ambayo alienda kununua. So it's safe to say wanazingatia brand, yeye na mume wake wote wanazingatia brand. Ni msanii gani mwingine ambaye wewe kwa upande wako unatamani kumuona anavaa vitu original? Nakumbuka kipindi cha nyuma Mange kwenye post yake moja aliwahi kumpost Nandy na kusema anavaa mafamba au midosho, watoto wa kiume wanasemaga hivyo, maana mara kadhaa watoto wa kike huwezi kuwakuta wakisema yule kavaa mdosho. Hayo maneno ya kiume kidogo. Watoto wa kiume wanasema yule bana anavaa midosho, anavaa, watoto wa kike wenyewe wanakuambia anavaa vitu fake na nini. Washabeba sana mikoba fake, nguo brand ambazo ni brands zinajulikana lakini wao wanavaa fake. Ishatokea sana lakini washavuka huko. Na kama Nandy ashavuka huko kitambo. Sasa hivi ni vitu original babe. What you talking about? Stop engine wewe. So yeah, this time around Nandy anazidi kutuonyesha kwamba aishajua nini maana ya brand na ana worth kuionyesha brand yake kwamba si ya kawaida. Na Billnass yuko karibu naye sana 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 sana. Nafikiri hata siku moja Mange akija kulala vizuri au kumzingatia sana Nandy, atakuja kutuambia kwamba Nandy sasa hivi sio wa mchezo bana. Nandy sio wa mchezo sasa hivi, amekuwa akivaa vitu original kabisa. Na ukipita kwenye ukurasa wa Billnass anakuambia njaa inatesa zaidi kuliko maneno yao. Lakini sasa hivi ukiangalia namna ambavyo wanavaa brand na nini, anaonyesha kabisa kwamba njaa hawana. You understand? So yeah, ni kitendo ambacho ni kigumu kweli kweli kukifanya kwa sababu unatakiwa uwekeze pesa kweli kweli. Wewe unanunua miwani zaidi ya milioni 1 wakati 7,000 uhakika Kariakoo unapata. Inakuwa hiyo hiyo tu, sema hiyo inakuwa sio original. Lakini kuamua tu kwamba mimi nataka nivae original, una invest pesa nyingi. Na hasa kwa Nandy hiyo inampa thamani kwa sababu ukianza kuangalia lifestyle yake na nini, hata ukiconsider kumuita kwenye shows, unaona kabisa yani huwezi kumuafford kwa gharama ya chini. Unatakiwa ujipange na ujipange kweli kweli. So Nandy, big shout out to you. Tuko proud sana na wewe kwa sababu ulikotoka, oh my God, ilikuwa tough, lakini you made it. You made it here and tunategemea kukuona unaenda mbali zaidi na zaidi. Anyways, if you have anything to tell me, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Bye.